Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu dhulma na athari zake katika Uislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu yote walioyachuma, nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika imani, ni nini maana ya dhulma? Dhulma, dada zangu katika imani, ni mtu kufanya, yani maana ya dhulma ni mtu kufanya kitu asichostahiki kukifanya, au kupeleka haki pasipostahiki, au hata kupokonya haki kwa yule asiyestahiki kupokonywa. Dada zangu katika imani, nawahusia na nahusia nafsi yangu, tusiwadhulumu watu pale tunapojiona tuna uwezo wa kufanya vile, kwani yule aliyemdhulumu, yule aliyedhulumiwa halali yake anakuombea. Yule madhulum, yani aliyedhulumiwa, anakuombea kila kukicha, usiku na mchana, na kila wakati anakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala tahsabanna al-ghafila amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na wanayoyafanya madhalim katika ulimwengu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa muda tu, itafika siku atawaadhibu na watatamani siku hiyo watubie, lakini la hasha, muda wao wa kutubia utakuwa umekwisha. Na iko siku, dada zangu katika imani, watatamani kuunganisha baina ya watu walowadhulumu, lakini hawatakuwa na nafasi hiyo tena. Dada zangu katika imani, tuangalie wale waliodhulumu, wale madhalim waliodhulumu. Dada zangu katika imani, angalia Firaun na mwisho wake ulivyokuwa. Angalia Haman na mwisho wake ulivyokuwa. Angalia Qarun na mwisho wake ulivyokuwa. Angalia kaumu Ad na mwisho wao ulivyokuwa. Dada zangu katika imani, dhulma ni mbaya, na isitoshe ina mwisho mbaya. Balaa zote zinazowakumba yani wanadamu ulimwenguni, tukiangalia sababu zake, dada zangu katika imani, ni dhulma, na siku zote anayedhulumu ndio huwa na mwisho mbaya zaidi, mpaka kupelekea kujutia majuto makubwa sana. Dada zangu katika imani, tuangalie aina tofauti tofauti za dhulma. Aina ya kwanza ya dhulma, dada zangu katika imani, ni shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, hii ni aina ya kwanza ya dhulma, nayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina hii ya dhulma ni kubwa kuliko dhulma zote, na kwa ajili hiyo ndiyo maana ilikuwa ni usia wa kwanza wa Luqman kumusia mwanawe, kama alivyosema Luqman kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman aya ya 13. Alimwambia mwanaye Luqman, alimuhusia mwanaye akasema, waidh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim.
Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anamnasihi, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa hakika kumshirikisha ni dhulma kubwa. Dada zangu katika imani, shirki imekuwa ni dhulma kubwa kwa sababu ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wanamwamini, yani wanamwamini na kumwabudu yeye peke yake, wala wasimshirikishe, yani wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wasimshirikishe na yeyote yule katika ibada yake, na wamtii Mola wao kwa anayoamrisha na kuacha anayowakataza. Na atakayemwabudu yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kumtukuza kiumbe katika viumbe vyake akamfanya sawa sawa na Mwenyezi Mungu, basi atakuwa amefanya dhulma kubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-An'am aya ya 82, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika humul amnu wa hum muhtadun. Hapana shaka kwa wale ambao wame yani amini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, hao ndio watakaopata amani, na wao ndio waliofanya nini? Hao ndio walioongoka. Ama wale ambao kwamba watakuwa hawakuamini na wakachanganya imani yao na dhulma, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima, na madhalimu wameandaliwa adhabu iliyokali kabisa. Dada zangu katika iman, hiyo ndio aina ya kwanza ya dhulma. Ama aina ya pili ya dhulma, dada zangu katika iman, ni kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa aina hii ya dhulma, dada zangu katika iman, ni kuvuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake, ili waepukane na nini? Waepukane na vitendo vya haramu na wafuate vitendo vya lazima visivyovuka, yani mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote yule mwenye kuivuka ile mipaka, basi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa amemwasi Mola wake. Na kama ilivyo yani julikana, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma yake kwa ajili ya waja wake, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 229, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka hududullahi fala ta'taduha waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Hii ndiyo mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi msiivuke. Na watakaoivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio madhalim. Dada zangu katika iman, aya hii inawaonya Waislamu kuhusu ulevi, inawaonya Waislamu kuhusu madhambi makubwa makubwa na madhambi madogo madogo kama vile ulevi, kucheza kamari, dada zangu katika iman, kuzini, kudhulumu mayatima na kadhalika, hata kuhusu ndoa na adabu na haki zake, iman na mengineo pia kadhalika. Dada zangu katika iman, kuwa inawaonya kuwa atakaye fanya haya atakuwa amevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye atakuwa miongoni mwa madhalim. Dada zangu katika iman, hii ndiyo aina ya pili ya dhulma. Ama aina ya tatu ya dhulma, dada zangu katika iman, ni mtu kujidhulumu nafsi yake. Mfano wa mtu kujidhulumu nafsi yake, dada zangu katika iman, katika yani Quran, ni mfano wa Nabii Yunus alayhi salam alipoamrishwa na Mola wake aende kwa watu wake, watu wa mji ulioitwa Ninawa katika nchi ya Iraq, lakini watu wake hawakumwamini. Kwa hali hiyo akaondoka bila idhini ya Mola wake kumwamrisha kuwa Kwa hivyo mimi nilikutuma hapa na kwa kuwa hawakukusikiza, ondoka. Aliondoka pasina nini? Kwa vile alivyokasirika kwa kuwa watu wale alikotumwa kule katika mji huo wa Ninawa Iraq hawakumsikiza, akaamua bila idhni ya Allah akaondoka na kuwaacha mbali watu wake, akihofia nini? Akihofia kuteremkiwa kuteremkiwa na adhabu ya Mola wao, na huku Nabii Yunus alayhi salam amewakasirikia. Kwa hivyo aliamua kutoka Nabii Yunus alayhi salam pasina idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwaacha watu wake, kuwawacha umma huo ambao kwamba alitumwa kuwalingania. Aliamua kutoka pasina idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hiyo, dada zangu katika imani, akamezwa na samaki alipokuwa mwenyewe baharini, baada ya ile jahazi yani aliyoipanda kuzidi uzito na kumwangukia yeye, yani kura ya kutumbukizwa baharini. Na alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, dada zangu katika imani, alimuomba Mola wake amsamehe kwa sababu ya yeye kudhulumu nini? Kudhulumu nafsi yake, kama ilivyoelezewa dada zangu katika imani na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya, Al-Anbiya aya ya 87 hadi 88, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا lahu wanajjaynahu min alghammi wakadhalika nunji almu'minin. Na Dhannun, yani Nabii Yunus, alipoondoka hali ameghadhibika na akadhani ya kwamba hatutakuwa na uwezo juu yake, basi alipomezwa na samaki aliita katika giza ndani ya tumbo la samaki akasema, hapana Mola wangu isipokuwa wewe uliyetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao. Basi tukamwitikia na tukamwokoa kutokana na dhiki, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Dada zangu katika imani, hii ni aina ya tatu ya dhulma. Ama aina ya nne ya dhulma, dada zangu katika imani, ni kudhulumu haki za watu, jinsi ilivyokuja ilivyokuwa, yani jinsi ilivyokuwa kudhulumu watu ni kitu kibaya kabisa. Basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiharamishia yeye mwenyewe na akaifanya baina ya waja wake kuwa ni haram kudhulumu nini haki za watu, kama ilivyokuja katika Hadithul Qudsi iliyopokelewa na Abu Dhar radhiallahu anhu na kutolewa na Imam Muslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inni haramtu ala nafsi dhulma wa ala yani ibadi fala tadhalamu, yani hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na juu ya waja wangu, basi musidhulumiane. Dada zangu katika imani, kutokana na hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejifananisha sawa sawa na viumbe wake kuhusu dhulma, kwa sababu amejiharamishia nafsi yake kama alivyoiharamisha kwa waja wake, na kwa kuwa amejiharamishia nafsi yake kwa hali hiyo, hamdhulumu mtu yoyote yule, hata kama ni dhulma ndogo, kama chembe ndogo cha mbegu, kama vile kwa mfano mustard seed. Amejiharamishia na ameiharamisha kwa waja wake. Pia amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, Surat An-Nisa aya ya 40, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu aina hii ya dhulma ya kudhulumu haki za watu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin wa in takun hasanatan yudha'ifuha wa in takun hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu viumbe wake hata kitu kilicho sawa na uzito wa mdudu chungu, na kama likiwa ni jambo jema atalizidisha na kutoa ujira mkubwa unaotoka kwake. Yani pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yani ndani ya Quran Surati Yunus aya ya 44, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu chochote, lakini watu wanajidhulumu wenyewe nafsi zao. Dada zangu katika imani, dhulma itakuwa giza kwa mwenye kujidhulumu siku ya Kiyama. Na imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Ibni Umar radhiallahu anhu na kutolewa na Imam Muslim ya kuwa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, hakika dhulma ni giza siku ya Kiyama. Na pia kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu na iliyotolewa na Imam Muslim, nasema inna Allaha azza wa jalla yumli lidhalim fa idha wakadhalika akhdha rabbika akhdahu lam yuflithu thumma qaraa idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun inna akhdahu alimun shadid. Yani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anampa muda mwenye kudhulumu, lakini akimkamata hamwachii. Kisha akasoma Suratul Hud aya ya 102. Na namna hivi ndivyo inavyokuwa kukamata kwa Mola wako anapowakamata watu wa miji wanapokuwa wameacha mwendo walioambiwa. Hakika mkamato wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mchungu na ni mkali. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na dhulma. Shukran jazila wa barakallahu fikum.